Kwenye shughuli zetu yule bwana yupo. Kwa huyo si Kitale, wanasema wana Kitale, si wana Kitale, si Kitale.
Baraza.
Huyo Kitale ajua kabisa kuna yao kwasi otoora ambaye anakuja na kushambulia na anakukaba kijeshi jeshi.
Treni ya umeme hiyo. Golden train ya umeme hiyo.
Oya.
Godi naomba godi.
Oya, kwenye shughuli zetu oya. Unamwona ule muda ule? Unamwona ule Duke Abuya ule? Oya, Pacome Zouzoua sijui leo umemwangalia au huja? Ukumbuki ubolozdadi fulani hivi. Ukumbuki ule National Ahli alofanya ule mbaya. Sasa leo alikuwa anapasha misuli moto. Pacome Zouzoua shughuli yake tarehe 8. Oya, wasije. Oya, na kama watakuja. Oya, kama watakuja. Hapa zile ni zinaitwa ambulance nini? Si ndio migari ya wagonjwa ile? Iongezeke. Watapata kesi. Ile migari ya wagonjwa iongezeke tarehe 8. Hapa marehemu watapatikana.
Mzalamu wa Simba sijui akashindwa kumbeba bure.
Tena huyo mzalamu wa Bonyoko huyo ndo asije kabisa huyo.
Watashindwa kumbeba.
Yule mikoi sijui ni Kisugu mwenye kichwa kama goromondo asije kabisa huyo. Tutafanya unyama ambao haujawahi kufanyika kwenye nchi.
Sasa Godi, jana wao walikuwa na shughuli yao hapa.
Jana hawakuwa na shughuli.
Jana
Bwana walikuwa na Kigoma.
Sikiliza, huu uwanja ulikuwa, nisikilize, huu uwanja ulikuwa hujatumika muda mrefu. Na uwanja ulikuwa hujatumika muda mrefu, unajua kwenye vitu ukienda ukigusa hivi vumbi. Ukigusa tu hivi vumbi limejaa.
Leo bwana
Tulitafuta wafanyakazi wa kuja hapa kuja kutoa toa uchafu ndani ili si leo tuje kustarehe. Na jana kweli wewe umeona leo si hapa kuna mtu katoka na leso kuja kutafuta kiti.
Alba una stendi lakini.
hakuna.
Si tumekuja tumekuta pashafutwa na madunduka. Wananchi tumekuja kustarehe. Wao walikuwa wanasafisha uwanja.
Wanatabia goli lao Debora akapiga mita 30.
Debora, wa kike wa kiume huyo Debora.
Debora Fernandez ndio.
Debra, Debra, Debra.
Debora.
Nani?
Debra Fernandez Mavambo.
Bora.
Huyo Debora.
Bora.
Sasa mwambieni kwenye hili taifa kuna kamanda anaitwa Ibrahim Bacca. Huyo ni kamanda wa jeshi. Si mnaelewa?
Na kikubwa hii kodi anayosema au zingatia mwisho.
Mwelezeni mapema. Na nitataka shairi la Baka.
Sikiliza, kodi anayozungumzia Godi zingatia mwisho.
Maisha 2000 na wewe
Ibrahim
Baka.
mkerere.
alafu wana
Debora atabakwa na Baka. Si mnaelewa? Yaani Debora huyo Debora mwambieni kuna Ibrahim Bacca. Jeshi, nipe shairi la jeshi kwanza.
Na watu la jeshi.
Nipe shairi la jeshi Ibrahim Bacca.
Au bado?
Kamanda lipo hapa yanakuwepo tu automatically.
bwana
Automatic as well.
Godi Yanga ana shairi
Kamanda. Anakaba mpaka nini yani? Au tupe lile shairi la Argentina lile.
Wananchi hapa anataka nisikie Yanga hiyo au sio? Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Azizi Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Salva tumia kuimba nakwambia.
Yanga hiyo.
Nini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke linajua kutupia.
Yanga hiyo.
Muite Jimbaleke halafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Kulia kuna kulala anapanda na kushuka.
Yanga hiyo.
Yao kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Tayari washashona sanda tarehe 8 kuna kaburi.
Yanga hiyo.
Wakija tutawakanda tutawashona
Vizuri. Yanga hiyo.
Bora wasilete timu tunawaambia kabisa.
Yanga hiyo.
Tukutane tarehe 8. Mimi nimemaliza. Hii ni protocol.
Kama watakuja haya.
Godi akiongea ongezi mtu.
Tarehe 8 goli 8. Manara alifanya utambulisho hapa. Ndio ile daraja ambalo kwani ameahidi.
Shekhe yule ana dunia yake na Mwenyezi Mungu amembariki, kwa sababu ukimya wa Benjamin Mkapa kuwaambia watu wakae kimya, alafu wewe uzungumze watu wakusikilize kwenye level ya makelele namna hii sio jambo rahisi.
Sio jambo dogo kabisa.
Haji alikuwa akishika tu maiki anataka kuzungumza tu, unaona ukimya unaopatikana. Yule mwamba mbarikiwa, Mwenyezi Mungu tena aendelee kumlinda, amweke miaka mingi ili tuendelee kufaidi mazuri yake.
Amin, amin, amin.
Utambulisho ni babu kubwa, hakuna kubana pua na wala hakuna kumtambulisha dada. Yaani watu wanavyokuja uwanjani leo wanataka kushuhudia, unawatambulishia kikosi. Kwa mfano, umemsajili Israel Patrick Mwenda, si ndio? Na umesema yuko mpaka 2026.
Na moja wapo siku ambayo itawatafuna ni tarehe 8. Aishi Manula ni mwanadamu, anatafuta pesa, ana familia. Kwa nini mnamfanyia hivi?
Ila umenikumbusha vizuri wewe. Kwa tarehe 8 Manula hayupo na Ayubu kaumia. Alafu Baleke na Dube wako mbele.
Kipa mpya anaitwa nani alomsajili?
Musa Kamara.
Kamara.
Kamali.
Kamari.
Musa Kamali. Mzee wa kubetisha.
Mpoza
Basi.
Ana beti yule.
Wewe mjua huko alipotoka.
Yule kusema timu yake inafungwa 5 kitu cha kawaida sana ule golikipa. Yule ana beti, yani huko alikotoka ule golikipa. Ana beti leo mimi lazima timu yangu ipigwe penalti mbili.
Ana mikeka kibao.
Yaani huyo kumdaka mguu striker akazua penalti kitu cha kawaida sana. Labda hawajamfanyia research vizuri. Mimi ninamjua vizuri yule golikipa. Kazi yake ni kubeti duniani, hakuna mtu anabeti kama ule golikipa wa Simba. Yaani kusema Simba inafungwa 7 na yeye kaka golini. Yanatokea kawaida tu.
Kwa hiyo Aishi Manula amesauliwa ni kitu cha kawaida kwako.
Yaani mimi Aishi kusahaulika kwangu ni kitu ambacho naona ni dhambi.
Kubwa.
Sam Sheikh hapa amesema ni laana, na hiyo laana itawatafuna tarehe 8. Inawezekana ikawa tarehe 8 mwezi wa 8 mtu kapigwa 8 8 8 na sikukuu ya wakulima ikakamilika vizuri.
Waso wamemrudisha kaka Jambazi.
Kaalikwa Mamelodi kakataa, kaalikwa National Ahli kakataa, kila mtu anaogopa.
Na ninapenda mpira kuliko timu. Kwa hiyo unaponiona kwenye mechi zozote au kwenye burudani, mi huwa naingia na ninakuja na kiingilio changu. Nahitaji kuwapa watu ambao hawajabahatika kufika siku ya Mwananchi nini ambacho nimekiona kwenye pitch, nini ambacho nimekiona kwenye maudhui nje ya uwanja. Leo hii ukinihoji nitakupa kwa 100%.
Tunataka hizo asilimia zote 100 uzitoe.
Of course Yanga wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wamejaza uwanja hadi uwanja mdogo. Hilo ni swala ambalo halina ubishi. Kwa hiyo kongole kwao, wamefanya mwitikio wa viongozi wao, wamewaita na wao wameitikia. Hilo la kwanza. La pili, timu yao imecheza mchezo mzuri lakini mimi naamini ule ni mtego. Kwa sababu performance ya Yanga kila mtu anaifahamu. Na rotate ambayo imeifanya Gamondi ni kuwaweka wachezaji baadhi baadhi katika position tofauti tofauti. Leo hii tumemwona Maxi Mpia Nzengeli ambaye mimi naamini kabisa ndo muhimili wa Dar es Salaam Young Africans amechezeshwa namba 2. Kwa hii walikuwa wanakwenda kukamilisha tamasha na kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga wanaenda kujiweka sawa, kama vile tunaweza sema kwamba fitness game kuelekea tarehe 8. Naam.
Kwa hiyo unaamini kabisa tarehe 8 unachomoka?
Siwezi kusema kwamba tunashinda au hatushindi. Na uheshimu mpira na pia naheshimu dabi. Kwa hiyo ninaposema kwamba Simba anakwenda kushinda au Simba anaenda kufungwa nitakuwa muongo. Dabi ya Simba na Yanga huwa ina matokeo tofauti tofauti. Yanga anaweza akawa complete akaenda pale akafungwa. Tulishawahi kuona mara nyingi Yanga alikuwa yuko vizuri kipindi cha Mrisho Ngassa amesikiza mpaka 45 za kwanza tayari Simba ameshakula goli 3, lakini hapo ya pili Simba ameenda kuchomoa. Simba ilikuwa ya kuungaunga. Kwa hiyo lazima niwe na maneno ya kubakisha, huu ni mpira, lazima ni uheshimu. Dabi yoyote anaweza kwenda kuadhibiwa. Mimi mpaka sasa hivi natoa 50-50 kwa timu zangu zote.
Aziz Ki licha ya msimu uliopita kuwa bora zaidi, bado ameendeleza kuwa bora mpaka msimu huu unapoanza. Unaionaje, sio hatari kweli? Na timu kwa timu za NBC kwa ujumla.
Hiyo haijalishi kwa sababu yeye Aziz Ki ameenda kuipambania klabu yake, kuchukua MVP wa ligi, amechukua mfungaji bora, amechukua kiungo bora. Kwa hiyo ni msimu huu kusema kweli no, amedeserve kuwa mchezaji bora katika hizo tuzo ambazo wametunukiwa na TFF. Kwa hiyo mimi sina doubt katika tuzo kwa sababu namba zake zinaongea. Hilo ni moja. Pili, Aziz Ki amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, lazima ajionyeshe na apambanie klabu yake. Ni kwa nini amekuja Yanga? Mashabiki, management wamemwamini kuhakikisha kwamba tunamtoa ASEC Mimosas kuja Dar es Salaam Young Africans, kuja kuipambania Yanga, kuhakikisha Yanga ili waweze kupata vikombe kwa wingi. Na tumeona ni kwa jinsi gani unaona kabisa kwamba Aziz Ki anaipambania MVP na pia kuwa kiungo bora na mfungaji kwa sababu namba zake ziko wazi.
Haji Sunday Manara leo ametoa kodi kwamba Pacome anaweza akawa mchezaji bora wa ligi msimu ujao. Hii hamuogopi?
Yeye ni msemaji na kazi ya msemaji ni kuliongelea swala lake kama uajili wake katika kitengo chake. No doubt ana haki ya kuongea na kuwapamba wachezaji ambao yeye ndi wake ndani ya klabu yake. Siwezi kusema kwamba atakwenda katika hiyo engo. Anamotivate mchezaji ajue ana thamani gani ndani ya klabu. Ana haki ya kuongea hivyo kama kiongozi wa huyo mchezaji. Mimi nampa kongole kwa sababu anajitengenezea mazingira na kumtengeneza mchezaji ajue ndani ya Yanga ana thamani gani.
Samu, umeonaje kiwango cha Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, ni top. Mimi naamini kabisa ni kiungo namba 10 ambaye ni mzuri. Siwezi kusema kwamba Chama katoka kwangu basi niende nikamdharau yuko upande wa pili, nitakuwa sijui mpira. Chama ni top, na ukimwangalia Chama na Pacome walikuwa wanapishana. Chama kwenye lineup alikuwa ameonekana anatoka namba 11. Pacome alikuwa namba 10. Kwa hiyo pale walikuwa na rotate, huyu anakwenda kushoto, huyu anakwenda kulia. Hii yote ni kwa jinsi gani mimi naona kabisa Pacome na Chama kuna kitu kama tayari wamekwenda mikimbio, Design ya huyu ingia hapa toka pale walikuwa washaanza kuelewana. Na naamini Gamondi anaangalia Chama muingize kwenye mfumo wa nani kati ya Pacome na Aziz Ki au Pacome na Chama. Kwa hiyo yote kwa yote Gamondi ndo ameshika kisu, nani amuingize kwenye mfumo wake na nani aingie na nani. Yote kwa yote Gamondi ndo ana judgment katika wachezaji.
Performance ya Dube pamoja na Baleke pia umeionaje?
Of course mechi ya leo mimi naamini kabisa wachezaji hawajafungua booster na huu ni kama ni mtego. Tusiondoke kama mashabiki wa Simba tukaiona Yanga wamecheza chini ya kiwango. Huu ni mtego ambao naamini kabisa tukacheze hivi na hivi, angalau tusitumie nguvu sana katika gemu ya leo. Mimi naamini tusiende mashabiki wa Simba tukaiona hii ni kama dila hii ya mechi ya tarehe 8. No, tutaingia chaka la kike. Ndio maana nikaongea kwamba mechi ya leo tuamini kabisa kwamba Yanga wameenda kutengeneza kitu kwenye tamasha lao. Hii ni tamasha lao, wamehakikisha kufanya vitu ambavyo wao wameenda kutangaza wachezaji na pia wameenda kujitangaza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tusichukulie kwamba walikuwa na mechi ya ushindani zaidi ya. Kwa hiyo yote kwa yote.